Licha ya mshambuliaji wa Simba Meddie Kagere kupitia kipindi kigumu cha kukosa nafasi ya kuanza mara kwa mara kwenye kikosi cha kwanza, kocha wa viungo wa timu hiyo Adel Zrane amesema kuwa mshambuliaji huyo bado ana nafasi kubwa ya kufanya vizuri ndani ya kikosi cha Simba. Tofauti na misimu miwili iliyopita, Kagere msimu huu amekuwa na wakati mgumu kupata nafasi ya kuanza mara kwa mara kwenye kikosi cha kwanza kutokana na ushindani mkubwa wa namba anaopata kutoka kwa washambuliaji Chris Mugalu na John Raphael Bocco. Licha ya changamoto hiyo ya nafasi, Kagere msimu huu mpaka sasa kwenye michuano ya Ligi Kuu Bara pekee amefanikiwa kuifungia Simba mabao 11 yanayomweka katika nafasi ya tatu ya msimamo wa chati ya wafungaji bora msimu huu. Akizungumza na Championi Jumatatu, kocha Zrane alisema, "Kwangu Kagere ni miongoni mwa washambuliaji bora zaidi katika ukanda huu wa Afrika Mashariki na Kati. Hili linathibitishwa na ukweli kwamba kwa misimu mitatu iliyopita amefanikiwa kuibuka na tuzo za ufungaji bora katika nchi tofauti. Lakini kwa wachezaji kuna wakati anaweza kukutana na changamoto ya kiwango chako au hata ya mfumo, lakini binafsi namjua Kagere vizuri na kutocheza kwake kwa sasa haimaanishi kuwa ni mchezaji mbaya. Nina uhakika Kagere bado ana nafasi ya kufanya makubwa akiwa na kikosi cha Simba. Hilo ni swala la muda tu." Hayo sio maneno yangu, hayo bana yalikuwa ni maneno ya kocha wa viungo Adel Zrane ndani ya Simba Sport Club. Yeye anaamini bado Kagere ndiye the best, na hii pia imedhihirika mpaka sasa hivi ana mabao 11 na licha ya kutokucheza mechi nyingi tu, lakini bado ana nafasi ya tatu kwenye msimamo wa wafungaji bora, lakini kwa ndani ya kikosi cha Simba ana nafasi ya pili. Kwa hivyo bado tunaona ni mshambuliaji ambayo akipewa nafasi anaitumia ile nafasi vizuri kabisa, ambapo tumepata kufanikiwa kuona mpaka sasa hivi magoli yake yalivyokuwa mengi. Ni mtu ambaye muda wote ana uchu, anatamani kuzifumania nyavu za mpinzani. Huyo ni Meddie Kagere mwenye sifa ya kutokuwa rafiki na nyavu pale tu anapofika eneo husika. Ni mtu ambaye kila leo anahitaji kuwa bora, lakini mfumo wa mwalimu ndio ambao unamtoa kwenye reli na haijamaanisha kwamba sio mchezaji mzuri. Hii inamaanisha kwamba bado ni mchezaji mzuri na ndio maana kikosi kimeendelea kumwamini. Huo tu ni ushindani, ni upepo tu ambapo uwezi ukawa umenyoka kwa muda wote, na bado ana nafasi katika mechi zilizobaki tu, endapo mwalimu akimwamini anaweza akafanya makubwa. Mpaka sasa hivi anayeongoza gurudumu hilo ni Papa John Raphael Bocco. Tusubiri na tuone leo hii wanashuka dimbani kukipiga dhidi ya Polisi Tanzania kule CCM Kirumba Mwanza, kuni mwendelezo wa Vodacom Premier League. Endelea kutufuatilia Dream Online TV kwa update zote. Naitwa Rehema Hamis.